Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limesema ongezeko la mishahara kwa wafanyakazi ni matarajio yatokanayo na vikao vya bodi zinazoshughulikia mishahara ya wafanyakazi na si kwa matamko ya wanasiasa, licha ya kuwa baadhi ya nyakati kauli za viongozi wa juu wa serikali zinasaidia kupatikana kwa nyongeza hiyo. Katibu Mkuu wa TUCTA Yahya Msigwa ameeleza hayo kufuatia kuwepo kwa mitazamo tofauti baada ya Rais Dr. John Magufuli kutangaza kutoongeza mishahara kwa wafanyakazi hadi uchumi wa nchi utakapoimarika, huku matarajio wengi kwa siku hiyo ya wafanyakazi Mei Mosi ilikuwa ni neema ya nyongeza ya mshahara. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo akianzia kwa kuzungumza na Katibu Mkuu wa TUCTA.
Sisi kupanda kwa mishahara yetu kunategemea vikao vya bodi za vima vya chini vya mishahara. Kwa bahati mbaya bodi hizi hazijakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndio maana sisi takwa letu kubwa ni kwamba bodi hizi zikae ziweze kuona hali halisi, kufanya tathmini ya hali halisi ya mishahara iliyopo ukilinganisha na kupanda kwa gharama za maisha, ili zitoe mapendekezo. Hapo tunakuwa na kitu ambacho ni cha kisheria na cha kitaratibu. Imetokea mara kadhaa wanasiasa, viongozi wetu wanapandisha mishahara, tunashukuru, lakini hilo si la kisheria. Kwa hiyo apandishe asipandishe, si hatuna nguvu za kisheria za kusema kwa nini hakupandisha. Ila yale mabaraza yakikaa kama yakililia hivyo, isipopanda, hapo ndo tunasema kwa nini hawakupandisha, pamoja na kwamba mabaraza yamekaa na wamefanya tathmini.
Mnahisi labda ni lini matakwa haya ya nyongeza ya mishahara yanaweza yakafanyiwa kazi?
Matarajio tulionayo ni kwamba hayo mabaraza yataanza kukaa ya vima vya chini. Kwa hiyo yatakapokaa yatakuja na majibu sahihi ya vima vya mishahara vitakavyokuwa vimepangwa.
Je, hatua ya bunge kuhoji kuhusiana na swala hili, mnadhani linaweza likasaidia katika kupata ufumbuzi wa nyongeza ya mishahara?
Ni dhahiri tunapopata watu wengine, makundi mengine yanayotusaidia kutusemea, yanaongeza nguvu ya zile haja zetu au hoja zetu. Kwa hiyo makundi kama hayo yanapotusemea sisi tunapigia makofi.
Dr. Bohelo Lunagelo ni mtaalamu wa masuala ya uchumi ambaye amesema ongezeko ama kutokuwa na ongezeko la mishahara ni mpango ya serikali, licha ya kuwa kwa kipindi ambacho watu wanasubiri ongezeko hilo watakabiliwa na changamoto kadhaa.
Kutana na mfumo wako ambao huwa wanakaa na kuangalia kati ya vyama vya wafanyakazi, wenye viwanda na serikali, wameangalia wakaona kwamba je, tuongeze mishahara lakini tupunguze uwekezaji kwenye ujenzi wa reli, wa barabara, umeme na kadhalika, na kupunguza kasi vile vile ya kufanya hivyo utapunguza kasi ya uwekezaji hata hivyo viwanda. Au tubakize hivyo hivyo ili tuongeze hizo nguvu, baada ya miaka miwili mitatu tuwe na nguvu zaidi. Katika kile kipindi ambacho unapojaribu kusubiria kuwa na manufaa kwa watu wanaweza wakapata ile shida.
Lakini pia nimezungumza na msaikolojia tiba ili kufahamu endapo kuna athari zozote zinaweza kumpata mtu ambaye yupo katika matarajio ya kupata nyongeza ya mishahara na matarajio hayo kugonga mwamba.
Kila mtu ana namna yake ya kukabiliana na changamoto zake. Sasa kuna watu ambao hawawezi wakazivuka salama. Hao ndio tunasema tunatarajia kwamba kuna watu ambao wanaweza wakapata changamoto za hapa na pale anapokuwa katika eneo la kazi, au hata anapokumbuka tukio lenyewe kwamba nitarajia kupata mshahara au kupandishwa mshahara au kupandishwa daraja, lakini haikutokea. Kwa hiyo anaweza kutawaliwa na vipindi fulani vya kukosa furaha, na tunafahamu kwamba mtu akikosa furaha nini ambacho kinaweza kikatokea, utendaji wake wa kazi unakuwa sio mzuri. Kuna mambo ambayo tunayamiliki sisi kama sisi, yani mimi kama mimi, kuna mipango ambayo mimi naweza kuiweka na nikawa na matarajio kulingana na mipango yangu, kwa sababu ni mimi ndo ninaifanyia kazi. Lakini kuna mipango ambayo inategemea mtu mwingine afanye maamuzi. Inawezekana ni bosi wako au ni mtu wako mwingine ambaye anafanya maamuzi. Sasa kwenye yale hatutarajii kuweka matarajio makubwa.
Hawa ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wameeleza hali halisi wanapokutana na changamoto ya matarajio ya kupata nyongeza ya mishahara kutotimia.
Panda. Utafanya kazi ni kwa sababu tu ni mfanyakazi, lakini sio kwa morali ambao unategemea kabisa kwamba ningeongezwa mshahara, Morali ungekuwa juu.
Sababu mtu anafanya kazi ili apate. Sasa na ana kitegemeo kabisa kwamba anajua kila baada ya mwaka mshahara utapanda, au nimefanya kazi nimefikia lengo hili, najua nitapandishwa. Sasa wanapomwambia kwamba mshahara utapanda, Kwa kweli utakuwa umemvunja nguvu kabisa.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.